Sisi baada ya wale ni hawa nyinyi mliokwisha kuwa nao huko, wajua mwafaidi na wote mnao huko, pata mlipata kwa mkija kama hivi, na sisi twashukuru alhamdulillah, japo hiyo mara moja moja kuwa twafikiwa, lakini kitu kikubwa sana tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, ile nafsi ya kukumbukwa. Watu kama hawa wamefika Tanga wasema kwamba bwana, sisi tufike mahala fulani, tuondoka. Hata kama wapo pale kwenda tukawazuru na nini, lakini naamini kama mngefika, si ndivyo bwana? Mngefika. Kisa kitendo cha kusema kwamba watu twendeni pale, sisi twashukuru kwa hilo, na tunachotarajia kwamba kwenu mkikaa tu huko katika zile dawati zenu msiache kukumbuka, mjue kwamba kama kuna watu mmeachiwa muwalee, basi sisi pia kuna watu ambao mmeachiwa wanaotaraji dua zenu, basi sisi ni zaidi, lakini mimi binafsi namba moja. Manake rabbi ighfirli waliwalidayya.
Walidayya mwanzo mwenyewe sio
Hii kwetu fahari kuja kuwatembelea, sababu wenyewe walituonyesha njia wakasema mkija huko wenyewe wapo kuja tutapata kuja tupate.
Hapa tena
Sasa hatuwezi kuacha kuja, inshallah hatuwezi kuacha kuja, wewe usitusahau.
sawa, basi kwamba kwetu mtapata thawabu kwa kutuombea pia, pata thawabu kutuombea pia wapata kwa Mwenyezi Mungu.
Hapa ni wajua ni manba ya ilmu. Kwa hivyo kwenye manba lazima tupate
Chochote na sisi
na tutambue juhudi yake.
Sawa, basi inshallah du'a musafirina nadhani itakuwa ni aula zaidi kwa sisi ambao tumekuta inshallah, mmoja atapata mwingine aombe inshallah.
Sasa si zamu zetu za kwanza. Sasa tumekuja.
Amin.
الفاتحة.
صل على سيدنا محمد قدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء ونسألك اللطف فيه وعلى آله وصحبه وسلم. Leo ile alioingia ule mamjua mwenyeji wetu sasa hapa ndio mwenyeji wetu leo ni maulidi yake baada kuja nafikiri pia.
ذلك صلى الله عليه وسلم رسول الله سائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وشيخنا الدعاء وظلمنا وصلنا إليه إلى أرواح من سيدنا اللهم صل إليهم درجات، اللهم صل إليهم درجات، اللهم صل ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا فينا بحرمتهم ومتنا في طريقة ومعافاة من الفتن. ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا فينا بحرمتهم ومتنا في طريقة ومعافاة من الفتن. ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا فينا بحرمتهم وأمتنا في طريقة ومعافاة من الفتن. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ndio mudiri wa madrasa ile. Kama mnavyomuona kwa kushotoni kwangu, akiwa ni wa kwanza kulia kwenda kule. Huyu ni mtoto wa Said Muhammad Said al-Bid, mwanazuoni katika wanazuoni wa Afrika Mashariki waliopo sasa katika Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya Said Mutaman aliyefuatia pale Said Aidarus. Huyu nadhani maarufu, huwa tunakutana kutana sana huyu, hasa na kwenda kwenye hadhara hizi za kutoka toka. Mara nyingi pia ilikuwa Said Muhammad akija hapa basi ilikuwa hamwachi, ni mtu mwenye siri kubwa sana, kutoka kwa mzee mwenyewe mpaka vijana hawamuachi. Hayo sio daraja yangu kuyaeleza. Nataka mufahamu kwamba hawa wawili ndio viongozi wa msafara huu kutoka kule Al-Ghana Mamburui, ni maarufu sana kule, wakiwa wameongozana na walimu wa Al-Ghana na walimu wa madaris nyingine za kule pamoja na wanafunzi wao wanaokaa mstari wa mbele hapa. Kwa nisirefushe sana maneno kwa sababu sijui ratiba yao kwamba ikoje, lakini Said Mutaman, Said Mohsin, walio mbele yenu ni wanafunzi wenu kama sisi tulivyo wanafunzi wenu. Kwa hiyo sasa nimependelea mje mkutane nao. Jamani, nimewaomba hawa watu ili mje mpate baraka zao, na baraka zao zitapatikana. Sio lazima mwakumbatie hivi umpige pambaja ndio utapata baraka zake, hapana. Ni vile watakavyoamua wao. Wakisema wawape kalima ni wao, wakisema wafanye dua wende zao ni wao, lakini mikono, tusema tuwape mikono sote hapa, na safari yao pia tutachelewesha, na pia zaondoka wagonjwa, maana kuna wengine watarudia rudia hapa wakiambiwa tuwe mikono. Kwa baraka zao zitapatikana kwa chochote watakachoamua kutufanyia. Na pia tunaomba katika dawa zetu kubwa sisi ni ijazati, kwa inshallah pia mtupe biidhnillah kile mtakachokiona. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiri shekhe letu amewaeleza, mimi naitakidi kama huyu ni shekhe langu Sheikh Samiri, mudiri wetu, kwa sababu tumehudhuria katika hadharati nyingi na nikapata fawaidi katika jalasati tuliohudhuria na yeye. Na mimi kusimama ni kufuata amri ya babangu mzee wangu Sayyid Muhsin bin Ali Al-Aidarus, kama mlivyoelezwa, kama yeye alikuwa ni mwenye kufuatana na mzee Alimamu Rahil. Sasa mzee alipoondoka, sisi tukaamua kama yeye ndio baba yetu. Mimi na al-akh al-Ustadh Arif tuko chini ya uongozi wake kwa lolote atakalotuamrisha kwa itikadi zetu, za mwingine tena ni khiari yake. Sisi tumekuja, nia yetu ni kujenga mahaba baina madarisi zetu. Sisi Al-Ghannai ni vipenzi sana wa shekhe letu Sheikh Muhammad Bakari, na mzee ndio aliotufanyisha maungamanisho kama haya, kwa kuwa yeye shekhe letu alikuwa akija Mambrui na sisi tukija na mzee hapa, tukija kama hapa, akatufanyisha muaswala ambao kwamba ni muaswala kalbia wa kinyoyo baina yetu sisi na yeye, na inshallah yaendelea na itaendelea na itaendelea kwa baraka zao na baraka ya mahaba yetu kwa Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Elimu ni kitu muhimu sana katika dini, lakini uangalie ni pahali gani utaitukua elimu. Ni kama unavyotegua hoteli gani ni mzuri, yenye chakula kizuri, wapishi wazuri, chakula kisokuwa na ghushi, chakula kisokuwa na mafuta, chakula kilokuwa kizuri. Si lazima utategua hoteli mzuri. Huwezi kwenda pahali ukajiingilia tu ukasema mimi hapa nitakula tu, sijui nyama iliyochinjwa na nani, au nyama ya mbuzi, ya nguruwe, ya nini, huwezi jua. Na elimu ni hivi hivi, usende kusoma kwa shekhe mpaka mwanzo umfikirie huyu shekhe ni shekhe au ni shehena. Kuna mashehe huitwa mashehe, wengine huitwa shehena, manake wao hujaza vilemba na hujaza matukano na hujaza elimu zisokuwa na elimu. Ukimwona akizungumza shekhe utaona mwanachuoni huyu, kumbe mwenyewe ni debe. Hata afadhali debe ukilipiga utoa mlio, yeye lile debe liloingia kutu. Sasa utakaposoma mwanzo angalia ni shekhe gani nasoma, kisha uangalie isnadi ya elimu. Je, hii elimu ya halali, mwana halali, au huyu ni mwana? Atamaliza. Uangalie, manake kuna elimu ya halali na kuna elimu ya shekhe ule tunamjua Sheikh Al-Google. Lakini elimu za kupiga magoti ndio elimu, na elimu za kusoma chini ya miti kama tulivyokuja ndio elimu, na elimu ile utakaosumbuliwa na mwalimu, simama, keti, rudi, nenda, fanya hivi, ile ndiyo elimu. Sasa tuangalie hapa tulipokuja kusoma, isnadi yake ni isnadi ya sawasawa. Utaipata isnadi yake kutokea shekhe letu Sheikh Samir, akasoma kwa Sheikh Muhammad Bakari, Sheikh Muhammad Bakari naye akasoma kwa Sheikh Muhammad Ayub, Sheikh Ayub naye akasoma sehemu za Zanzibar huko, akaeneza elimu na akasoma kwa mashekhe walikuweko isnad, abu yatalaqa an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Ni elimu iliyokuwa na isnadi kwake yeye mpaka kwa Sayyidina Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii elimu mnaosoma nyinyi ni elimu ya isnadi, ni elimu iliyokuwa ya halali, na nyinyi mliokuja kusoma mumetengiwa pahali sawa sawa, na ndio utakaposoma kwa moyo, utakaposoma kwa ikhlas, basi Mwenyezi Mungu atakupa maatahu aliwapa. Inshallah na sisi pia Mwenyezi Mungu atupe kile alichowapa. Tukishikamana na elimu na ukasoma, ndio utafaulu katika dunia na akhira. Usitarajie ukasema mimi nikisoma kweli nitapata maisha. Maisha hayako juu lako, maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Wewe utasoma na uwe mwanachuoni na watu wote wakutegemee wewe. Sisi sasa hii Sheikh Samiri huyu alipokuwa akisoma hakuwaza kama atakuja asomeshe ummati kama hunu, lakini angalia sisi sote, mpaka sisi tuliotoka Kenya tumekuja tumekuwa tahta dhilli, chini ya kivuli chake, tumtegemea yeye kwa sababu ya nini? Ya elimu. Na kama wewe ulivyokuwa ndio sisi tulipotoka hapo hapo, sote tumetoka hapo hapo, tukija wageni tukiwapokea, tukija wageni tukiwaheshimu, tukija wageni tukipata kilma kwa wao, tukipata ijazati kwa masharifu, na hapa tunao masharifu tumekuja naye Said Mohsin, tukipata ijazati kwao. Na hakuna elimu iliyokuwa mzuri safi kama elimu ya ijaza. Hii elimu ya mashahada, tulikuwa tukiambiwa shahadatul mar'i ilmu, usitake makaratasi. Makaratasi ataweza kwenda kuprinti Kariakoo, ukaprinti tena ukapewa shahada na shahada na shahada, lakini shahadatul mar'i ilmu, ile elimu yako ndio. Mashekhe zetu walikuwa hawana shahada. Si tuliwahi kumuuliza Alimamu Rahil Al-Ustadh Said Muhammad Ibi, una shahada gani na iko wapi shahada yake? Akasema mimi sijui shahada nini, wala sikupata shahada wala sina shahada, lakini alikuwa akieneza elimu. Naangalia tu wewe unaposoma elimu za kikwetu za kitwarika hizi, ni elimu Mungu kufaulisha na Mungu akakujalia ukawa mbali na elimu zingine. Ni elimu za majidai tu, kujigamba kama huyu ni kafir, huyu hakusoma, huyu hutumia hadithi dhaifu, huyu hutumia hadithi munkari. Kumbe ye mwenyewe haijui, ye mwenyewe ndio dhaifu, ye mwenyewe ndio munkari. Mtu kuja kukosa mpaka akakwambia munkari ni chafu. Kuchukulia taamuruna bilmarufi wa tanhauna anil munkar, kumbe ni istilahi tu zile zimewekwa katika mustalahi ya hadithi. Munkari ni hadithi munkar, na dhaifu si maana kuwa ni dhaifu ile hadithi haitumiki, ni dhaifu tu katika mapokezi yake. Lakini iko sasa, ukisema kama hapa, tuwape mfano, mimi hapa si ndio mmetangulizwa kusimama hapa, na mnanifahamu Kiswahili eh? Ha? Wamejitakidi wenzangu kama mimi ndio mwenye elimu, sio kwa nina elimu kuwashinda wao, wengi wamenishinda hapa, lakini itikadi yao kwa mimi ndio mwenye elimu, lakini mimi mwenyewe ndio dhaifu, sababu hata ukiniangalia kiwiliwili changu cha nini dhaifu. Kuna watu wamenishinda kwa mwili, mibonge ya watu hapa wamenishinda. Sasa watakusema kwa sababu mimi ni dhaifu, elimu yangu haitukuliwi. Ule udhaifu ni udhaifu wangu wa mwili wa nini, lakini elimu yangu ni vile vile. Sasa ndio maana ya hadithi dhaifu yatumika, isipokuwa katika mpokezi. Katika hadithi kuna mmoja ni dhaifu katika mapokezi yake, lakini hadithi inaendelea kutumika. Inshallah, ni machache katika nilioamrishwa na amiri wangu kuzungumza, na tunawakaribisha pia Al-Ghannaul Islamia Sisi ni ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, kwa sababu kwa tuwaona wazee walivyokuwa wakishikana, na nafikiri na Said Arif hakosi kumwalika shughuli za hapa kutokea. Ndio raha ya watu kuungana, kuwasiliana. Inshallah ni tu kutoa taarifa ya wageni wangu niliokuja nao walionifuata. Tukianza upande wa kulia, tuko na mudiri wetu Al-Ustaz Mahmud. Huyu ni mudiri wa Mahdi Al-Qadiria Mombasa. Ule wa pili ni wenu Sheikh Ramadhani wa hapa hapa mtaa gani? Haya, tajua mbele siku nyingine. Ule ni dereva wetu Ahmad Said, ule ni mtu wa kwenu pia wa hapa. Huyu hapa mwamjua Sheikh Muhammad Kasim, na huyu ni ustadhi wetu tuko naye Al-Ghannai, Al-Ustadh Ismail Mumba, tunasomesha naye Al-Ghannai. Tuko naye. Huyu ni Sheikh Hassan Miftah, ni ndo ana markazi yake itwa Sofia Center karibu na Mombasa. Hassan Miftah. Huyu ni Aidarus, mwanaharakati mkubwa wa dini na tuna unyumba mimi na yeye. Huyu ni Abud Abi Isa, katika ile mapishi ya Mamburui, kama umekuja ziara maulidi, yeye ndo msimamizi.
Salamu alaikum.
Simama kuona
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sioni kikombe kwa sababu leo upishi leo. Kuna Sheikh Hassan kutoka
Salamu alaikum.
Sofia Center. Tuko na mwalimu wetu pia wa Al-Ghannai Ustadh Muhammad Barisa. Tuko na mlime Abu Talib kutoka Lushoto, lakini mwalimu yuko pale Al-Ghannai wasomea. Wengine siwaone Hassan Juma na Ahmad na Ramadhani hawako. Na tuko na wanafunzi wetu hawa kutoka nao Al-Ghannai, ili muungane na wao, tumewaleta kusudi na nyinyi mujuane na wao. Wao wana uwezo kuja kusoma hapa baada ya kusoma, na nyinyi pia baada ya kusoma kupata shahada weza. Ndio hivyo kuungana na kushikana. Simama. Wingi ni wa Tanzania na Waganda, kuwa wa Kenya. Hapa kuna Watanzania kutoka wapi? Tatu kwa mtaani
Shukran habibi, nashukuru sana. Nafikiri tumepata faida ya kutosha jamani, eh? Kwa hiyo tuyazingatie tulioambiwa, inshallah Mwenyezi Mungu atuingize katika nyoyo zetu na tuyafanyie kazi, atunufaishe kwa baraka zao hawa na baraka za wazee wao inshallah. Basi habibi,
القبول تمام بالوصول والمبروك صلاحه ظاهرا وباطنا أن الله تعالى بالخير وجعلنا من أهل الخير ووفقنا كل خير. بهذه النية كل نية صالحة في كل ولي وولي وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم رضنا بقضائك وعافنا ببلائك وأوزعنا شكر نعمائك، واجعل اللهم رغبتنا فيما لديك وراحتنا عند لقائك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Wazee, kama nilivyosema kwamba tumeshapata baraka zao, si ndio jamani? Au tuwape mikono, wakiondoka hapa wamechoka, wanaanguka hapo nje, tutapata baraka kweli? Eh? Mbona wamesikia ni wachache? Tukubalianeni bwana kwamba tumeshapata baraka zao. Unasikia maneno haya? Ile kukuwa mmetizama kwanza, kutazama uso wa mwanazuoni ni ibada, sio eh? Tena katika Ahlulbeiti Rasulillah, alafu mgeni kaja kwa ajili yetu, mambo makubwa sana. Kwa nadhani tumemaliza eh? Na yule anachukua moving camera nachukua nafasi hiyo kumtambulisha mimi kama Said atakuwa ameniruhusu. Yule ni kijana wa Said Mutama, kama mnavyoona zile sura, mara alikuwa nikimuonaona pale Mamburui, sijui aliponikaribia karibu, kamuuliza yeye bwana anaitwa nani? Akataja jina, sijui Yusuf eh? Mustafa. Mustafa nani? Mutamani. Nilivyoona sura tunajua huyu ndiye, lakini nikasema hebu ngoja leo nihakikishe. Kwa yule ni kijana wa Sharifu hapa, tutambueni na yeye sawa, laala siku moja tutaweza kukutana naye mtaani au wapi, basi tutake baraka zake inshallah. Naelewana eh? Wana wa Simba, wassalamu alaikum.